Kuna mtu amekuja. Haleluya, tukae chini.
Amen.
Deacon, utaendelesha ibada kwa sababu mimi niko kidogo naenda mahali. Tutakaribisha.
Asante Pastor.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepata mgeni. Tumepata mgeni.
Haleluya.
Kaeni mtulie. Tumepata mgeni. Na mgeni tutakuomba ukuje utusalamie. Katika jina la Yesu umekaribishwa.
Amen.
Oya dingi.
Amen.
Amuweyu.
I'm fine.
Uko na Yesu ama?
Yes, tunayo.
Pastor, I'm good.
Amen.
Amen. Sasa naona kanisa yenu mnaomba wawili wawili pastor. Hapa nikaamua kama ni kondoo tuchinje wawili. Wandugu, imekuwa vifaranga kuliko mkuwe kondoo. Mnachinjwa bila damu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza niwaelezee pasta huyu.
Naona hii ni pepo mbaya inakuja kwa kanisa kuharibu ibada ya kanisa.
Huyu pasta mkora.
Shekere baba, shekere baba. Fire! Fire!
Mzungu fire.
Fire! Twende kwa mmoja. Fire! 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kazi ya Mungu inafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna wengine wanashangaa viatu imeenda wapi, lakini ni kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Amen.
Ukiwa pastor lazima ukutane na matemo kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada yetu imeisha vizuri, naomba tafadhali kila mtu afunge macho, nataka kufunga ibada.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjatoa sadaka.
Allah. Allah.
Hamwezi toa sadaka.
Sadaka tunayo. Tuko nayo. Mimi sina pesa lakini niko na simu. Maana yake maombi yako imenifanyia kazi.
Kuna flatia kuasha rupea. Acheni hiyo ibada ishe hivyo.
Pastor ndo kasirika ko.
Kwani leo pastor viatu ameenda wapi nayo? Zimeenda wapi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kutokana na pressure ya pastor, mnajua tu mpaka mtoe sadaka ndiye aweke kwa pikipiki mafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mkimwacha hivi, mnafikiria atatembea aje?
Sasa mama kanisa hata tungempea hii simu angeenda akauza alafu apate pesa kwa kumwaga kwa pikipiki mafuta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi pia nikisimama hapa ningeweza kuambia mnisamee. Huyo ni mume wangu mwenye amekuwa hapa na visarakasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyinyi kama washirika, si mnajua mama kanisa hawezi fanya vitu mbaya.
Hawezi.
Mnajibu aje? Haleluya.
Amen.
Hiyo hawezi fanya vitu kama hiyo, si ndio?
Amen.
Sasa hiyo ni kazi ya shetani.
Shetani.
Lakini najua kesho mchungaji atakuja kumuombea. Haleluya. Tena najua mutakuja kumtembelea atabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeona hiyo fire ikifanya Najua Mungu amesha ataenda rekebisha.
Kazi. Amen.
Amen.
Mubarikiwe, mjatoa venye mjatoa sadaka, hamuka mtufungie mkutano mwenye alikuwa deacon. Simama tufungue ibada, twende turudi nyumbani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tufunge macho, tufunge ibada yetu. Lakini
Pastor amekasirika, hata mjatoa kitu.
basi acha tuombe tu.
Mungu atamsaidia penye hapo.
Mungu atamsaidia penye walikuwa ameenda nini? Huko sijui matao ni kama atapewa ama amepewa, lakini hapa tumedisappoint kidogo. Baba, katika jina la Yesu tunakuomba kwa hii ibada yenye imekuwa, tumeshukuru. Tembea nasi penye tunaenda, tembea na sisi katika jina la Yesu tunaomba na kuomba.
Acha nimalizie maombi.
Amen.
Baba, ni katika jina la Yesu. Nachukua watumishi wako naweka mkononi mwako.
Ndio.
Wakubwa kwa wadogo Baba.
Yes.
Hata mwenye nyumba namweka mkononi mwako.
Ndio.
Baba amelia shida, Bibi.
Yes.
Mungu mupe bibi, mpatie na pamoja na watoto.
Yes.
Wakuje kama wako wote pamoja. Hakuna asikuwe na kazi ngumu ya kutafuta hawa watoto.
Yes.
Baba, mupe mwenye ako ready. Baba, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Yes.
Hasa pasta wetu, hasa pasta wetu. Tengeneza moyo wake penye hako. Naomba ama chache nikijua kwamba utamlinda. Mama kanisa pia akienda kwa nyumba yake, shetani ya pombe ashindwe.
Shindwe.
Umlinde, ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe tena. Amina.
Kuna mtu ameelewa kitu yote yenye imeendelea hapa?
Hapo sidhani, lakini tu
hii kanisa naona nikitoka. Kanisa unahubiri, unatoa mapepo, naenda kwa duka nanunua petroli, nachoma mapepo kwa kanisa.
Hiyo itawezekana.
Natumia pesa yangu, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu kununua kamba, nafunganisha rupepo pamoja.
Pastor, ukitoka pia mimi natoka kwa hiyo kanisa.
Lakini hakuna sadaka yote inaweza toka.
Juu wewe ndio ulinichukua, wewe ndio uliniweka hapo.
Tena wewe ndio kondoo yangu mwenye ako na afya.
Sasa mbona unataka kuniacha? Hiyo Mungu atatushi.
Viatu naona umeniletea.
Hizi viatu pastor.
Lakini mwanaume wako ako na mume wako ako na shida.
Uko na shida.
Amenipiga teke huku bwana, na feel mbaya.
Huku chini.
Sina, nimehubiri bila viatu.
Hiyo nitajua. Nitanyorosha. Hiyo sikuwe na shida. Vaa, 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 vaa mguu.
Sasa unajua pastor na mama kanisa wakifanya mapenzi kwa kanisa, acha kushika mtu anaweza ona.
Yeye ndiye amefanya hivi koti. Ah, hiyo hawezi.
Unajua pastor na mama kanisa wakifanya mapenzi kwa kanisa, hakuna mtu anaweza elewa, kwa sababu si wanajua tu wanadili na vitu za kanisa.
Hakuna.
Hakuna mtu anaweza elewa kitu yoyote, hakuna.
Hiyo hakuna hata mikutano mingi mpaka tuende.
Sasa unajua bwana, nilikuwa leo nimekupitia pale kwa boma ati tunaenda kesha ya watu wawili, lakini sasa shetani, mume wako shetani.
Shetani, shetani, shetani imesimama.
Sasa tunafanya aje? Fanya hivi, jioni mimi nitapita hapo nitakuflash.
Una flash.
Ukipata tu missed call, hiyo inamaanisha niko kwa taa.
Nijue. Uko. Sawa.
Ukipata please call me inamaanisha niko kwa mtoni.
Sawa.
Ukipata reverse call ujue tayari nimeshafika mahali tulikuwa tuna.
Sawa.
Kaka hapa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Baye kata baye.